No food. Let them come to the church and let them come to the house of their God.
Now, with the Easter holiday being a time of increased travel and potentially higher risks on the roads due to increased traffic, the Director for Corporate Support Services and the National Transport and Safety Authority, Jacob Sise, has cautioned motorists and other road users to adhere to road safety measures. Sise has called for responsible driving behaviors, including obeying speed limits, avoiding distractions while driving, and ensuring vehicles are in proper working condition, and refrain from driving under the influence of alcohol or drugs. He added that road safety is a collective responsibility and motorists play a significant role in ensuring the safety of themselves and others on the road.
Nataka nitoe wito kwa Wakenya wenzangu ya kwamba tunapoingia katika msimu huu wa Pasaka, tuweze kuangazia mambo ya usalama barabarani. Sisi tunaendesha campaign ya mambo masita currently, ya kwamba unapokuwa kule barabarani tuzingatie mambo ya speed, tusiendeshe magari zetu kwa kasi na tujali wale wanatumia barabara ile. Tuache mambo ya kukunywa ama drink driving, tuache mambo ya kuendesha gari kama umechoka ama driver fatigue. Tuzingatie mambo ya lane discipline, tuzingatie mambo ya road signs na tuweze kushirikiana pamoja ili tunapotumia barabara ile, ikiwa unaendesha gari, ikiwa unatembea kwa miguu ama unatumia hata pikipiki, tuweze kujali Wakenya wenzetu. Hiyo ni mambo ya drive ya Easter ambayo currently tunatekeleza, na tuweze kuensure ya kwamba tunazingatia yale mambo yote kulingana na sheria.
Now, Christian faithfuls today observed Good Friday to commemorate